Jana. Endelea kuabudu Raila Odinga, endelea kuabudu ODM, lakini utauliwa kama kuku.
Na sisi tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, hii serikali unaingianga kwa kila serikali, lakini hii ya William Ruto ni wasi. Ni wasi kabisa. Hakuna venye tutakuwa tunauliwa, Wajaluo ndio wanauliwa. Kila election Wajaluo ndio wanakufa.
How can you be told that Luos are in government when a Luo is being killed like a dog in a police cell? How can it be like that? How can you be in the government and the same government is killing you like a dog in a police cell? No.
Kwa nini viongozi wa upinzani wenye wanasema ati hao walienda tu kwa government lakini wako na wananchi? Mtu kama Raila anasema ati yeye alienda kwa government lakini ako na citizens. Kwa nini Ruto is committing murder? Ruto is abducting Kenyans and killing them every day. Na haongei. Sasa hii huyu kijana alikidnapiwa nyumbani kwao, akapelekwa cell, akaolewa cell, alafu anasema ati alijinyonga, ati alijiua. That is the thing, alijiua. Lakini huku watu magaidi kama kina Ong'ondo Were wakikufa, watu wanaambiwa ati those are heroes. Murderers, leaders who are murderers like Ong'ondo Were and the others wakikufa, murderers like the son of Beatrice Elachi mwenye alikufa, wakikufa tunaambiwa ati we are not unkind. This is the time nilikuwa na suggest hawa viongozi wa siasa wasimame na Wakenya. Mtu kama huyo Raila huyo na wengine. So huyu kijana ameuliwa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Eliud Lagat, ndiye alitoa hiyo order ati ashikwe na auawe. And they are doing that with the blessings of one William Ruto. They are doing those murders with the blessings of Raila Odinga. This guy has just exposed the rotten National Police Service, how Eliud Lagat takes bribes. Matako yenu bwana Raila na Ruto.
Raila Amolo Odinga. Sasa hii umechukua siku 2 ndio ukatoa statement kwa huyu kijana anaitwa Albert Ojwang. Lakini wakati Ong'ondo Were alikufa sababu ni mbunge alikuwa analeta pesa kwa chama, hata kumaliza dakika 15 announcement venye ilifanyika, ukienda wapi fee kuona huyo mwili ya Ong'ondo Were. Lakini mwili ya Gilbert umemaliza siku 2. Na mimi nataka kuambia vijana, hiyo convoy ya Raila Amolo Odinga ikijaribu kukuja Homa Bay kwa ile matanga ya huyo kijana, tunataka tuipeleke mbio yenye haijawahi onekana kwa hii dunia.